Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyomuona Tanasha Donna anavyozidi kufungukia baadhi ya mambo mazito yale ambayo alikuwa akikutana nayo kwenye familia ile ya Diamond Platnumz. Nafahamu Tanasha ni mtu ambaye yupo cool sana, ni mtu ambaye yuko low key, ni mtu ambaye hapendi kuexpose mambo yake huko mtandaoni, especially ya familia, mambo yasiyomuhusu na mambo mengine kama hayo. Na ndio maana hata alivyokuwa kwa Diamond Platnumz kuna baadhi ya vitu ambavyo kweli kweli tulikuwa tukivitamani kuvijua kutoka kwake, anaishije, anafanya nini, lakini alikuwa anayaficha. Ni tofauti kabisa na mahusiano mengine ya Diamond Platnumz na watu wengine ambao walikuwa wakidate nao. Na vile vile ni adabu, nafahamu kuna kaheshima fulani hivi mtu lazima awe nako. Sio kwamba nimetoka kule kisa nimetoka vibaya basi nianze kuexpose ama kuyatoa yale mabaya yote ambayo nilikuwa nakutana nayo kule. La hasha. Tanasha Donna hakuwa mtu wa hivyo kabisa. Ila kuna vitu vichache vichache huwa anaviposti, na kama ni mtu wa kuelewa zaidi basi unaweza kuelewa kwamba kile alichokimaanisha ni moja kwa moja kuihusu ile familia ambayo aliishi nayo kwa takriban miaka miwili ama mmoja hivi. Unajua Tanasha Donna kwa Diamond Platnumz hakuishi muda mrefu kihivyo, sema tu ndo vile ile mimba iliwahi kushika na akajifungua na issue nyingine kama hizo. Ni kwa nini nasema haya? Moja kati ya posti ya Tanasha kupitia kwenye Insta story yake ameelezea namna ambavyo anajutia kupoteza muda wake kwenye ile familia. Anajutia yale mambo ambayo alikuwa akikutana nayo kule ama kuyafanya design fulani hivi, kama yani unajua kuna muda fulani hivi mtu unapokuwa na mtu fulani ama unapokuwa katika maisha fulani ama unapokuwa katika kipindi fulani, yani ule muda unapoenda kinyume na matarajio, kama vile vitu ambavyo umekutana navyo pale kwenda kinyume na vile ambavyo ulikuwa unaishi, baadaye kabisa unajutia na kuona kabisa pale kuna namna fulani hivi nilipoteza muda wangu. Light kama ule muda pale ningeutumia kufanya vitu vingine ama ningekutana na mtu mwingine bora zaidi, sasa hivi ningekuwa wapi? Bana, kwa kuna namna fulani hivi Tanasha Donna ameanza kujutia ule muda wa kukaa pale na kung'ang'ania ama kuvishikilia vitu ambavyo yeye hakupaswa hata kuvifanya ama kuwapatia muda wake watu ambao hawakustahili. Tanasha na vidongo fulani vya amazing unajua, lakini chochote kile atakachokiposti huwa kuna lesson fulani hivi ya kujifunza kupitia hapo. Kwa mfano huu ujumbe wake ambao ameushare hapa, ameandika kupitia kwenye Insta story yake. Tanasha siku hizi huwa anaandika sana. Yes, na kuna maisha fulani, unajua past siku zote sio ya kuiacha. Maisha ya nyuma ama vile ambavyo ulikutana navyo nyuma, kuna vingine vya kuvichukua kuendelea kujifunza, kwa sababu sio kwamba umeachana navyo kule, unaweza kukutana navyo tena mbele. Je, ni vipi unaweza kusurvive navyo? Je, ni vipi unaweza kuenda navyo? Kwa kuna namna fulani vya kukumbuka kwamba nilikutana navyo kule nikavipa kipaumbele, matokeo yake ndo haya. Kwa hiyo hapa inabidi niende navyo kwa akili ili nisije nikaangukia pua kama vile ambavyo ilivyotokea before. Kwa hiyo yeye kwake yale yote ni kama funzo tu, yes. Huku akidai kuwaachia ama kuwatakia wengine mema kina Zuchu na mambo mengine kama hayo. Huu ujumbe japokuwa hajamtaji mtu ama kumtaja mtu yoyote, lakini kwa wale waelewa wanafahamu kabisa ni ujumbe konki kabisa kwenda kwa familia ya Diamond Platnumz, huku Zuchu akihusishwa humo ndani. Tanasha Donna sio kwamba haoni yanayoendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni mtu ambaye anaelewa kabisa kwamba alivyotoka pale ni nani ambaye amemiliki Diamond sasa hivi, maisha ya Diamond yako vipi, mahusiano yake na kadhalika. Lakini mtu ambaye wala haonyeshi kuumia. Moja kati ya wasichana ama wanawake ambao wamedate na Diamond Platnumz alafu ni wameonyesha ku move on, yani ile indeed kabisa, ni huyu Tanasha Donna. Yani kabisa hajageuka nyuma wala kuumizwa na chochote kile. Ni kama tu amemshukuru Mungu, na ndio maana hapa anasema kwamba moja kati ya kosa kubwa ambalo amewahi kulifanya ilikuwa ni kuendelea kung'ang'aniza kubaki katika nafasi fulani na kuwapa muda wake watu ambao hawakustahili muda wake. Bila shaka hapa ameizungumzia ile familia ya Diamond Platnumz. Akaendelea kusema kwamba mimi Najijua sipo perfect na kuna mengi inabidi nijifunze pia. Nawatakia mema na wengine, ambapo hapa sasa bila shaka ni akina Zuchu. Kwa alichokimaanisha hapa, yani anajutia, yani ule muda ambao ameupoteza kule kuendelea kung'ang'aniza na kubaki katika nafasi fulani na kuwapa attention ama muda wake wale watu ambao hawakustahili. Pengine yeye alikuwa pale kwa nafsi njema kabisa, kwa roho njema kabisa, hakutaka kumuumiza Diamond kama vile ambavyo ile familia ilikuwa inahisi kwamba Tanasha pengine alifuata pesa na vile ambavyo alikuwa na wazo la kuanza mziki, familia ile ikaona kabisa kabisa hapa Diamond Platnumz atapoteza nguvu nyingi sana, lakini pamoja na pesa, kwa sababu unapomtoa chini mtu ambaye hajui chochote kuhusu mziki, yani ndio hivyo anataka kuingia kwenye mziki, jua kwamba vingi sana kwako vitapotea. Na familia hii hakuna mzazi yoyote ambaye anapenda kumuona mwanae anapotea njia ama kumuona mwanae anafuja pesa kwa mtu ambaye unaona kabisa. Kwa familia ilikuwa imetoa kabisa imani kwa Tanasha Donna. Kwa hiyo kwake anakuambia hilo ni moja kati ya kosa kubwa. Pengine Tanasha alishaona kukataliwa mapema, sema alikuwa anang'ang'ania kuendelea kubaki. Alishaona vita mapema, sema alikuwa anang'ang'ania ile, yani alikuwa anang'ang'ania ile nafasi kuendelea kubaki pale kutokana tu na upendo wake wa dhati kwenye ile familia, ama kutokana tu na upendo wake wa dhati kwa Diamond Platnumz, akawapa muda wake, anakuambia pengine ambao hawakustahili kupewa wale watu ama hawakustahili kupata muda wake. Ndio hiyo familia ya Diamond. Alikuwa anawaonyesha upendo, alikuwa anajitahidi kuishi nao vizuri, lakini ndio hivyo alivyotoka, uliona mengi sana ameanza kusema mpaka watu wakawa wanasema jamani, hayo yote ni kwa nini hatukuyasikia kipindi ambacho Diamond, I mean, kipindi ambacho Tanasha yupo kwenu. Ameondoka sasa hivi ndo mnaanza kusema mchafu, alikuwa hajui kupika, anapenda urembo, kazi yake kufuga makucha tu, kumfulia mume, kumpikia mume hajui. Yani mengi sana alipata kuzungumza. Kwa kwake binafsi huenda vimemkera kwamba yale yote niliyokuwa nayafanya kumbe ni nothing, nimeondoka mnaanza mimi kunivua nguo, nimeondoka mnaanza kunidhalilisha. Kwa binafsi anajutia kabisa na anaona ni kosa kubwa kweli kweli kuendelea kung'ang'ania sehemu. Siku zote unaambiwa jamani, ukiachwa achika, usiendelee kubaki hapo. Wewe hujui ni nini Mwenyezi Mungu amekuepushia. Na hiki ambacho amekizungumza Tanasha, huenda tayari pengine Diamond Platnumz alitaka kuachana naye, sema ndo hivyo, alikuwa anang'ang'ania na kuomba second chance, pengine aliomba hata nafasi ya tatu. Kwa ndo hiki kitu ambacho anakizungumza hapa ni kosa kubwa sana ambalo amewahi kulifanya, kuendelea kung'ang'ania kubaki katika nafasi ile, kuendelea kubaki pale, kujiweka kama mke bora ama kutaka kuonekana mwema zaidi na kuwapatia muda wake wale watu. Alafu ndo hivyo, kama kwa mfano ule wimbo wa Gere ambao alifanya na Diamond Platnumz, wengi sana walizungumza vibaya pale ambapo waliona ule wimbo Diamond Platnumz aliweka kwenye peji yake. Wengi sana walianza kukasirika na kusema Diamond Platnumz, mbona umefanya kitu kama hiko jamani? Kwa nini basi wimbo usingeweka kwenye peji yake Tanasha Donna mwenyewe? Kwa nini usingekuwa tunaona kabisa ni chipkizi? Sijua baadaye iliendelea vipi, lakini kilikuwa ni kitu kama hiko. Yes, lakini ndo hivyo Tanasha Donna anaona kama ni, na ule wimbo ulitoka kipindi cha mwishoni mwishoni kabisa, yani kama kuachana Diamond na Tanasha tayari pale story nyingi sana zilishaanza kusema kwamba wameachana, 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 sema watu hawakuwa wakiamini. Kwa hiyo ilivyotoka ile ngoma hatujakaa sawa, ndo tukapata taarifa kwamba Tanasha ameondoka zake, amevurugana na ile familia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nasema binafsi hayuko perfect, ndo hivyo, kuna mengi inabidi ajifunze pia. Ni sawa, yeye pia si mkamilifu na naamini hata kule pengine aliwahi kukosea, ama katika maisha yoyote yale anakosea, kwa kuna vitu ambavyo vya kujifunza, lakini anawatakia mema na wengine, kwamba wale ambao sasa hivi wana engage na Diamond Platnumz ama wana connect na Diamond Platnumz ama wako karibu na Diamond, especially Zuchu ambaye inasadikika yupo naye kwenye mahusiano, basi anamtakia mema, wala hamtakii mabaya kwamba ameichukua nafasi yake ama ni vipi, kwa sababu Zuchu ameanza mahusiano na Diamond. Unajua Diamond mara baada ya kuachana na Tanasha amekaa muda mrefu sana bila ya mahusiano. Yaani alikaa kipindi kirefu sana mpaka watu wakasema huyu aliumizwa sana na Tanasha nini, mbona si kawaida yake. Lakini baadaye pap tukamuona ameingia kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo anawatakia heri, anawatakia mema wengine, yaani kwamba visije vikatokea vile ambavyo yeye vilitokea. Yaani unafahamu wanawake tunakuwaga na expectation yani kubwa sana pale tunapoingia kwenye mahusiano, tunawaza kuolewa, tunawaza hapa ndio, yani ndio forever.
Yani ndo forever hapa. Yani vingi sana tunaviwaza vya mbele huko, future ya ndoa, nini nini nini. Na ndio maana inapotokea jambo against huwa tunaumia zaidi. Yani mtu unapoingia tu hapo wiki moja tu ile malavidavi, unafahamu mahusiano ya kwanza kwanza yanavyokuaga, ule mwezi mmoja ama wiki mbili, jamani, unafanya kama mtoto basi hapo tayari ushawaza shela, ushawaza pete, ushawaza jinsi ya kuwarusha roho marafiki zako siku unaolewa. Na ndio maana siku ukija kuachwa lazima ujisikie vibaya, lazima uumie kuliko mtu yoyote yule, lazima uhisi kama dunia yote imekudondokea. Kwa ndo kitu ambacho huwa kinatokea. Kwa Tanasha Donna, kumbe kuna muda mwingi sana ambao aliupoteza kuendelea kung'ang'ania pale, pengine vita alishawahi kuiona, pengine alishakataliwaga kitambo kweli kweli na ile familia, sema bado alikuwa analazimisha. Kwa anajutia kwa kusema kwamba hili ni moja kati ya kosa kubwa ambalo binafsi amewahi kulifanya, yani amewapa nafasi watu wengine, amepoteza muda wake kuwapa muda watu ambao hawakustahili ile familia ya Diamond Platnumz. Lakini heri yake yeye ambaye anapendwa sasa hivi na mtoto wake kuliko huyu ambaye yeye na mtoto wake ni kama wametengwa hivi mazima. Licha ya kwamba Tanasha Donna mtoto wake anapendwa, lakini yeye bado hatujawahi kumuona ama kuonyesha ile hali ya kujipendekeza ama kujiweka sana kwenye hii familia. Yaani ameondoka ji kabisa kabisa kabisa. Anyway, huyu ni Tanasha Donna jamani, anajutia muda wake. Yes, kule kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba hilo ni kosa kubwa sana ambalo aliwahi kulifanya, lakini anamtakia heri Zuchu na Diamond Platnumz. Achilia komenti yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa karibu zaidi. Mary Joseph.